Mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti, mkurugenzi wetu mtendaji wa halmashauri hii, katibu tawala, wakuu wa idara na watumishi wengine katika idara mbalimbali, lakini pia mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Binafsi ninapenda kwanza nimshukuru Mungu kwa kutupa nafasi, kwa kutukumbusha kwamba siku ya leo katika maisha yetu kwa Tanzania ni siku ya kukumbuka siku ambayo marais wetu wawili waliokuwa na nchi zao, marehemu Mwalimu Kambarage Nyerere na marehemu Abeid Karume, walikubaliana kwamba nchi ya Tanganyika na nchi ya Zanzibar viungane kujenga nchi iliyo imara na thabiti ya Tanzania. Wengine mimi ni mmoja wa shahidi kwamba mwaka ule wa 1964 sisi tulikuwepo. Mimi nilikuwa mwanafunzi nikiwa kidato cha pili mwaka 64. Na ni sisi, mimi nilikuwa ni miongoni mwa wale ambao nikiwa mwanafunzi tuliofurahia na kuunga mkono wazo hili. Nakumbuka mwalimu alikuwa tayari, maana wakati kulikuwa nani awe rais, mwalimu alikuwa tayari aachie urais. Marehemu Karume alikuwa tayari kuachia urais ili apatikane rais wa Tanzania sasa, wala si wa rais wa Tanganyika wala rais wa Zanzibar, wa Tanzania. Lakini hekima zilitumika kwa marais wote wawili. Nakumbuka Karume alitamka mwenyewe kwamba wewe ndio rais. Kwa hiyo maana yake ni kwamba umoja huu tulio nao, amani hii tulio nayo inatokana na uamuzi wa hekima na busara kwa marais wetu wawili. Nilikuwa nazungumza na vijana wangu hapa kwamba Zanzibar kama tunavyofahamu, wakazi wake nadhani zaidi ya robo tatu ni Watanganyika. Maana ni wale waliotoka Kigoma, waliotoka Zanzibar, waliopitia njia kuu, waliouzwa kwenye bandari ya Bagamoyo, wanapelekwa Zanzibar. Kwa hiyo kwa kweli ukitazama ukajiuliza kwamba kuna sababu ya kutengana, unaiona kwamba hakuna, kwa sababu mjomba yuko Kigoma, yuko Dar es Salaam, yuko Musoma, ingawa si hatukuathirika sana, lakini ni wale wale, ni wale wale. Hivi kuna sababu ya kutengana? Kwa hiyo kwa kweli umoja huu unaendelea kutuleta pamoja. Miaka 58 ni miaka mingi katika maisha ya binadamu. Ni wangapi wanafikisha miaka 58? Ni wa kuhesabu. Lakini kwa sababu ya mawazo ya hekima na msimamo wa viongozi wetu, tumeendelea kuwa katika umoja wetu. Tumeendelea kuijenga Tanzania. Na wanasema umoja ni nini? Ni utengano ni nini? Ni udhaifu. Mimi naomba sisi, kwa sababu sisi ni warithi, sisi ndio tunaendeleza. Marais wetu wawili wote sasa duniani hawapo, walishatangulia mbele ya haki. Lakini ukitaka kugombana na Tanzania, zungumza kubomoa nini? Umoja. Na naomba kwamba iwe ni shabaha yetu. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya mkuu wa wilaya, ameniomba niwe kwa niaba yake, niwashukuru ninyi nyote ambao mmefika leo hii tarehe 26 mwezi wa 4 2022. Lakini kwa lengo kwanza tujue kwamba je, tunajua kwamba umoja upo? Lakini la pili tutende kitendo ambacho kitaendelea kukumbukwa. Nchi yetu sasa hivi ukitazama, mimi nimepata nafasi pia kutembea tembea. Kuna jamii moja siwezi kuitaja, akijenga nyumba mahali lazima kwanza hakikisha kwamba anaondoa miti yote. Miti yote lazima iondoke. Anajenga mahali ambapo ni pawazi tu. Sasa kutokana ni kwamba hata tabia ya nchi imefanya nini? Imebadilika. Tunalia kwamba mvua haipo. Sasa tunajua faida ya miti. Si miti licha kuwa ni pambo, lakini pia ni kinga, lakini pia ni chanzo cha kuweza kuzuia upepo unaopita. Unaopita uweze kukwama. Kisayansi sasa tukienda katika jiografia, maana yake inaleta pia nini? Mvua. Kwa hiyo niwashukuru ninyi wote ambao wamejitokeza Na ambao pia mmeshiriki kutenda tendo hili la kupanda mti. Tunamwomba Mungu aendelee kuleta mvua ili miti isife. Ndio lengo letu. Kwa hiyo niwashukuru sana, nishukuru sana viongozi wetu na hasa kamati ya ulinzi na usalama. Nadhani jana tulikuwa na kamati ya PHC wa mkoa wa Mara, umoja katika taifa letu. Hiyo ndio kitu kikubwa. Tutembee katika mambo haya. Tumuombe Mungu sana atusaidie, atulinde, atutunze, na niombe sana ninyi ni watendaji na hasa watendaji. Sisi wananchi tuwape viongozi wetu hawa wanaofanya kazi. Wana kazi ngumu sana za kusimamia maendeleo, lakini wakiwa na jamii na waunga mkono mambo yanakwenda.